Wakati vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya walemavu vikiendelea kushamiri, fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani LWF limekutana nchini kwa ajili ya kujadili namna ya kutetea kundi hilo na wengine wanaowekwa kando. Akizungumza na wanahabari baada ya kukaribisha washiriki kutoka mataifa mbalimbali, Askofu wa Kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Pwani, Alex Malasusa, amesema ipo haja ya kanisa kuanza kupaza sauti kuwatetea watu waliotengwa wakiwemo walemavu, wanawake na watoto.
Kuangalia haki kwa watoto, wanawake, lakini na walemavu, lakini pia kuona haki kwa ujumla ambavyo inaweza kanisa likasimamia. Wana kanisa kuona kuwa haki zinatendeka kwa ajili hasa kwa ajili ya watoto na hao niliwatamka. Na tuna kama mlivyosikia Vice President pamoja na Rais wa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani wamekumbusha sana kwamba mara nyingi makanisa tunaweza tukanyosha kidole mahali pengine, lakini kumbe sisi pia tunahitaji kuwa mfano mzuri wa kutenda haki, lakini pia kwa kukumbuka wale ambao wana mahitaji mbalimbali.
Kwa upande wake, katibu wa LWF kanda ya Afrika, Mchungaji Dr. Elieshi Mungure amegusia sababu zinazopelekea kundi hilo kuwekwa pembeni.
Katika bara letu la Afrika ambapo limegubikwa na umaskini uliokithiri na matatizo mengi ambayo yanafanya makundi haya yaliyosahaulika yanawekwa pembeni zaidi. Kwa hiyo ni muhimu wakati wote kukumbusha jamii zetu na hasa kanisa kutoa sauti ya kinabii kusogeza makundi haya katikati ya muhimili mkubwa wa jamii na kuweka maamuzi, nao tuwakumbuke, kwa sababu hawa nao ni washiriki kamili katika kanisa na katika jamii yetu. Wanachangia maendeleo, lakini hasa kwa watoto wetu pia wanapokuzwa wakuwe wakijua kwamba wao ni viungo sawa, wenye haki sawa katika kuchangia maendeleo, kuchangia siasa za nchi zetu, kuchangia hali zote za kiuchumi na za kisiasa na kufanikiwa kwa nchi zetu.
Mmoja wa washiriki wa kongamano, Dr. Helen Kijo Bisimba, ameeleza manufaa ya kongamano hilo.
Haki za watu ambao wamewekwa pembezoni kama watu wenye ulemavu, wanawake na watoto. Haya ni makundi ambayo kwa kweli hasa kwa nchi zetu za Kiafrika yamesahaulika sana, na kama unavyofahamu tumekuwa tukipigia sana makelele, na kanisa limekuwa likifanya hizi kazi, lakini zimekuwa zikifanya kazi za kihuduma zaidi. Najua kazi ya huduma ndio hivyo, tunawatafutia watu wenye ulemavu labda chakula, tunawatafutia watoto shule, lakini hatupambani na ile mifumo iliyosababisha hizo hali ziwe hivyo. Kwa hiyo sasa, katika tulipokuwa kwenye ufunguzi hapa, askofu aliyefungua amesema kanisa litoe sauti ya unabii itakayoleta mabadiliko na yaanzie ndani ya kanisa. Kama kwenye kanisa kuna mifumo ambayo inasababisha hali hizi ziendelee, hiyo mifumo kwanza iondoke, ili kanisa liweze kuwa na nguvu ama moral authority ya kuweza kukemea mifumo ya kitaifa ama mifumo ya kimataifa. Kwa hiyo hilo limekuwa jambo zuri sana, na nadhani huu mkutano kwa siku hizi nne utatusaidia sana wengi kutazama, hasa watu walioko ndani ya kanisa kuona pia na wao wana wajibu wa kutoa sauti pale ambapo hawa watu ambao wameonewa, wameumizwa, wakijua kabisa kwamba ndio wito walionao.